Na mbele yako leo niko na Sheikh Bakozi kiimani tunamjua kama kiongozi wa dini, yani Ustaz Bakozi, lakini kisiasa ni mwanachama wa CUF. Leo nataka nizungumze naye, kuna mengi ambayo tunataka kuyajadili hapa. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Maendeleo vipi bwana?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tuko salama, tuko wazima kadri Mungu anavyojalia. Alhamdulillah, tunashukuru.
Naona tunaelekea Sabasaba.
Tunaelekea Sabasaba kwa sababu hii ni desturi yetu na ni sikukuu ambayo inafahamika, sikukuu ya Sabasaba ambao watu husherehekea sikukuu na kadhalika. Ndio tuko katika kuendeleza yale masiku takribani kama 10 hivi watu na ile Sabasaba yenyewe ndio inakuwa tarehe 7 yenyewe. Naam.
Sabasaba ya mwaka huu kama upinzani kama hali tete baada ya mikutano yao kuzuiwa.
Kwanza niseme swala la kuziwiwa kwa mikutano ya kisiasa sio jambo lililoanza sasa. Mheshimiwa Magufuli alizuia mikutano ya kisiasa kwa muda wa miaka 7. Miaka 7. Na hili la juzi la kuzuiwa kwa mikutano ya kisiasa na Mheshimiwa Waziri, kwa maelezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri kwamba ni kwa sababu ya mambo ya kiusalama. Hili jambo mimi naweza kulichukua katika sura mbili. Kuna kuzuia mikutano ya kisiasa kwa sababu hatutaki wanasiasa wafanye siasa, na kuna kuzuia mikutano ya kisiasa kwa sababu kuna sababu zimepelekea watu wazuie mikutano ya kisiasa. Yaani iwe aliyezuia ana mandate ya kisheria au hana, lakini cha kwanza mimi wanapenda kuangalia zile sababu. Wakati wa Magufuli miaka 7, sababu aliyoitoa yeye alisema tu kwamba uchaguzi umekwisha, kila mtu afanye shughuli zake, kwa hiyo hakuna mikutano ya kisiasa. Kwa hiyo sababu aliona kwamba mikutano ya kisiasa inapoteza muda na kurudisha watu na kuwanyima nafasi wale ambao wameshinda, kwa mtazamo wa hayati Rais Magufuli. Lakini ukija kwenye eneo hili la mkutano la sasa hivi ambalo la Waziri Katambi, hili lina vitu viwili. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kipo, kama unavyofahamu, kuna watu wanahamasishana kuhusiana na masuala ya maandamano, kwamba maandamano, wanahamasishana. Hawa wanaohamasishana kuhusiana na maandamano, kuna vitu vingi vya kujifunza. Asilimia kubwa wako Ulaya. Na swala la msingi la kujiuliza ni kweli maandamano ni haki ya kikatiba, kwa maana ukizisoma zile ibara zinazofuatana, ibara ya 18, ibara ya 19 na ibara ya 20. Kwenye ibara ya 20 utaona kwamba kuna haki ile ya mikusanyiko na kadhalika. Lakini kila haki imewekewa utaratibu. Yaani maana yake ni haki wewe kula chakula kwenu, sawa? Lakini lazima kuwe kuna utaratibu wa kula. Yaani maana yake ni haki kula mtoto nyumbani, lakini je, ndo mtoto akifika nyumbani tu amekuta sufuria limefunikwa la mboga, anachota zile mboga, anajaza kwenye bakuli, anatafuna mboga zote, anamaliza. Ukimuuliza sema mimi ni wapi? Mimi ni haki kula nyumbani. Lazima kila haki inakuwepo, lakini kila haki inatengenezewa utaratibu. Sasa pia swala la maandamano ni haki, lakini ni swala ambalo limetengenezewa utaratibu. Kwa mfano, unapotaka kufanya maandamano, cha kwanza kabisa wale wanataka kufanya maandamano wanajitambulisha na kutoa taarifa polisi kwamba bana, sisi ni kina fulani tunataka kufanya maandamano. Lakini cha pili, wanaainisha sababu za kufanya maandamano.
Kufanya maandamano
Kwa mfano wewe nikikuuliza hapa Bwana Bato, labda haya maandamano sababu yake nini? Wanakuambia tunadai haki. Sasa haki gani? Yaani huwezi tu kusema, mfano leo nikwambia hapa Bato nipe haki, utanipa? Yaani lazima utamke kwamba tunadai haki hii na hii na hii ambazo tunazikosa, hizi ndizo tunazozidai. Na baada ya kuzitamka zile haki, ujue malalamiko yako unampelekea nani. Sijui unanielewa vizuri kwamba tunadai haki hii na hii na hii ambayo tumeikosa, tunapeleka malalamiko yetu kwa mtu fulani ili awe sehemu ya kutatua hayo malalamiko yetu ya hizo haki tunazozidai. Sasa yanakuwepo maandamano, lakini maandamano hayo kwanza hayatuelezi mwandaaji wa hayo maandamano ni nani.
Nilikuwa namsikia kijana mmoja wa chama cha demokrasia wa Chadema kwenye mkutano wao mmoja anasema maandamano haya yameitishwa na wananchi. Sasa wameitishwa na wananchi. Bato wewe sio mwananchi hapo? Ni mwananchi. Mimi ni nani? Ni mwananchi. Mwananchi gani aliyeitisha? Huwezi kusema kwamba maandamano haya yameitishwa na wananchi, kwa sababu kila mtu, kila raia wa Tanzania ni mwananchi. Hata hao viongozi wa serikali na wenyewe ni wananchi, CCM na wenyewe ni wananchi, CUF na wenyewe ni wananchi. Kwa hiyo lazima wajiadresi kwamba walioitisha haya maandamano ni wananchi kweli, lakini wananchi hao kina nani? Huwezi kusema tu wameitisha wananchi. Kwa hiyo unaona kwamba sasa kama maandamano haya yanakuwa yameitishwa, hajulikani aliyeyaitisha ni nani, nani anakuwa responsibility kama kutatokea jambo ambalo sawa, atawajibika kama kutatokea jambo ambalo limeenda kinyume na kile walichokiomba. Yaani mfano tumeomba tuandamane, alafu wakaja wakavamia nyumba wakaiba vitu kwenye maduka.
Kwa hiyo Chadema kwamba hawana kitu ambacho wanakidai, kwa hiyo hawana haki ya
Sawa? Narudia tena, Chadema kama ni wao wanataka kuandaa maandamano, waseme sisi Chadema tunaandaa maandamano tarehe fulani, madai yetu sisi ni 1, 2, 3, maandamano yetu sisi yataanzia hapa, yatakwenda mpaka hapa na yatamalizikia hapa na yatapita eneo fulani na fulani na fulani na fulani. Ili lengo na makusudio sasa polisi sasa wawape ulinzi juu ya swala la hayo maandamano yao, yanaanzia wapi, yanamalizia, wajitambulisha kwamba haya maandamano tunaandaa ni sisi Chadema. Hilo jambo la kwanza. Sio waseme wananchi ndo wanaandaa, maana yake kwamba wao wanajitoa kwamba sio wanaoandaa hayo maandamano, ila ni wananchi. Au wananchi wenyewe hawajulikani kina nani. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unaona kuna mtu si yuko Marekani, si kuna mtu si yuko Japani, si kuna mtu yuko wapi, si yuko wapi. Unaona kabisa ni shida. Lakini pia shida nyingine inayotupa sisi shida kwenye haya maandamano, juzi kati nilikuwa naangalia kwenye grupu fulani hivi, wako hao wa jamaa kina Ruvasi kina nani wamejikusanya kwenye ile grupu, lakini kuna mtu anatoa speech kwenye ile grupu, yani ila kwenye mitandao hii kwamba tutafute vilipuzi, vile vilipuzi vile tuchimbe barabara, viwekwe vilipuzi kama vile vya kwenye madini vile vya kupasulia miamba ya madini vile viwekwe, alafu ili gari ikipita ya polisi tunakutanisha na betri alafu ilipue lile gari la polisi lilipuke. Sasa unajiuliza swali, haya ni maandamano au huu ni mkakati wa mauaji? Kwa ukiangalia unaona hapa haya si maandamano ya kudai haki, bali huu ni mpango wa uhalifu. Sasa ukishakuwa na mpango wa uhalifu, mtu huwezi kusema haya ni maandamano. Kwa hiyo kwa mfano sisi kama CUF tumeandaa maandamano mengi sana sana kwenye nchi, na kweli tulikuwa tunatoa taarifa. Kwanza tulikuwa tujifichi, tunasema, na hata tukiandaa sisi CUF tunasema kwamba sisi CUF tutakuwa na maandamano tarehe fulani mpaka tarehe fulani, hata kama tutabishana na polisi kwamba haya mfanyi, sisi tunasema tunafanya, lakini bado tutaeleza kwamba tutafanya na tunaishia wapi. Na ndio maana maandamano hata kipindi kile cha Mahita alifika pahala wakati CUF inasema sisi ni ngangari, wao walikuwa wanasema si polisi, Mahita anasema polisi ni ngunguri. Kwa hiyo kulikuwa kuna mvutano kati ya ngangari na ngunguri, kwamba ngunguri ni polisi, ngangari ni sisi CUF. Kwa hiyo akisema kwamba tulimwambia tutafanya maandamano, tutatoka ofisini kwetu tutakwenda mpaka Kidongo Chekundu. Yeye akasema mtu akifika Kidongo Chekundu mimi nitaacha kazi. Lakini CUF walitengeneza mikakati yao na kadhalika, na watu walifika Kidongo Chekundu. Lakini kila raia alikuwa anajua kwamba haya maandamano ni ya CUF, na maandamano yao yanaanzia ofisini kwao yanaenda Kidongo Chekundu. Hata kama tutapigana mabomu na polisi watatufurumisha kwa mabomu, lakini bado itakuwa inajulikana kwamba maandamano ya CUF yanaanzia CUF yanaenda Kidongo Chekundu. Lakini leo hii unakuta maandamano, ndani ya maandamano kuna mtu anakwambia Samia must go. Ukisoma katiba hii, katiba ambayo kina Mwabukusi na kina nani, si ndio tulionayo, iwe ni mbovu isiwe ni mbovu, kwa sasa ndio katiba ya nchi. Maanake si ndio hiyo hiyo ambayo hiyo wanasema inaruhusu nini? Maandamano. Ndio hiyo katiba pia inasema kwamba rais akishatangazwa sawa na jaji, hiyo katiba inaruhusu maandamano, inasema akishatangazwa na jaji sawa, kile kitendo cha kumtangaza tu ameshakuwa nani?
Rais wa nchi. Midhali ameshatangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa taifa, kwa sasa hivi inaitwa INEC. Kwa hiyo ukishatangazwa maana yake wewe tayari umeshakuwa nani? Umeshakuwa wewe ni rais. Kwa hiyo kwa kuwa tayari ni rais, vyombo vyote vya dola na umeshaapishwa vinakuwa chini yako, unasubiri kuapishwa, unakuwa rais baada ya kutangazwa, lakini urais wako unakuwa rais kamili baada ya kufanya nini? Ya kuapishwa. Kwa hiyo ukishaapishwa tu pale unakuwa rais kamili. Sasa iwe uliiba kura haukuiba kura, midhali umeshaapishwa, wewe ni rais kamili.
Kamili.
Na ndio maana unaona hata Kenya pia kina Uhuru Kenyatta walikuwa wanasema William Ruto ameiba nini?
Kura.
Ameiba kura, wakawa wanalalamika na wakawa wanataka ifunguliwe ile seva ili waweze kuangalia. Lakini William Ruto kwa sababu alitangazwa alikuwa rais, na walivyoenda mahakamani, kwa kuwa katiba yao inaruhusu kwenda mahakamani, walivyoenda mahakamani pia mahakama ikasema William Ruto anafaa kuendelea kuwa nani?
Rais.
Kuwa rais. Maana yake nini? Hata kama waliibiwa, lakini tayari sawa, utaratibu wa kimchakato wa kikatiba ukishakuwa ndio umekamilika kwa katiba mliokuwa nayo, maana yake ni kwamba hakuna namna nyingine. Kwa hiyo ukisema leo unaenda kumtoa William Ruto, unasema William Ruto must go, kwamba unataka kumtoa kwa nguvu, maana yake kwa namna moja au nyingine huo ni nini? Huo ni uhaini. Maana yake sasa unataka kumtoa kwa nini? Kwenye madaraka kwa nguvu. Sawa. Kwa hiyo tafsiri inaenda kutafsiri kama sasa unataka kufanya uhaini, kwa sababu unamuondoa mtu ambaye kikatiba anatambulika kuwa ni nani? Ni rais. Iwe urais wake umepatikana kwa halali kwa mujibu wa madai yako, au huo umepatikana kwa haramu kwa mujibu wa madai yako, lakini mithali mchakato wa kikatiba unaonesha kwamba akisha kuwa ametangazwa na akaja kuapishwa, huyo ndio rais. Tafsiri yake huyo anabaki kuwa ni nani? Kuwa ni rais. Kwa hiyo mchakato mwingine wowote wa kumuondoa ni lazima pia uwe katika mfumo ule ule. Lakini vile vile tunapokuwa na madai labda